Niona nina kila kitu hapa box, alafu mkutano umekuwa bora zaidi kama tuliko.
Kiboksi iko kiboksi. Ukifunguya hapa hapa.
Yaani ilikuwa kama tuko neki. Nilikuwa kama tuko neki, lakini sasa tumeshamaliza mkutano tunarudi majumbani. Hii ndio faida ya kuwa wamiliki wa 51%. Wenzetu nasikia wanaitana watu watatu watatu kila tawi. Sisi mfumo watu tunaona watu nyuma watu 700.
740.
Na kila mmoja kapata biriani ngamia, kapata soda mkononi, kashakula, mambo yanaendelea.
Mambo bulbul.
Bado buni buni.
Kikao kimeeleweka.
Lakini hakika kimeeleweka, lakini sisi ajenda ya sita ndio imetufurahisha zaidi, ile hotuba ya mwenyekiti wa bodi Bwana Mohamed Mo, tajiri namba 1 mtoto, ametuelezea aliyokuwa nayo na sisi tumeyapokea. Kwa hiyo tuko vizuri. Tuko vizuri. Kwa hiyo anajaribu kutupeleka kwenye ahadi aliyotuahidi na njia zinaonekana, tutafika. Tutafika.
Kwa namna ambavyo ajenda zimepangiliwa, ni ajenda ipi ambayo imekufurahisha zaidi leo?
Mimi ya sita, kwa sababu yale mengine yote ni ya kila mwaka yanafanyika, bajeti kupitia iliyopita namna gani na nini, yote yanafanyika.
Ya sita ambayo
Lakini kikubwa sisi hotuba ya rais wa klabu ya Simba, mwenyekiti wa bodi, hiyo ndio sisi imetufurahisha zaidi, kwa sababu imetupa mwanga na mambo ya kufanya na sehemu tulikokuwa tunahitaji kufikia, kwamba uwekezaji umefikia mwisho. Uwekezaji umefikia mwisho, iliyobaki ni wadhamini, na wadhamini tumeshapitisha tayari. Nafikiri baada ya muda mfupi utakuwa ujenzi wa viwanja vinne vya mazoezi. Kaeleza namna gani mtazamo wa klabu ya Simba, mazumuni yake nini inahitaji, kaeleza kila kitu Mohamed Mo, tajiri namba 1 mtoto. Tumeelewa.
Pale pale kwenye kuacha fitna pale, umepaelewaje?
Kwenye kuata vita, hata wewe ndani ya nyumbani kwako ukiwa na mtoto wako lazima waambie, uwahubirie upendo kwamba nyinyi ni ndugu, mimi baba yenu, huyu ni mama yenu, nyinyi lazima mpendane kama tunavyopendana. Na kwa hiyo haya ni maneno ya busara kwamba ameona kwamba lazima tuwe kitu kimoja. Kama jambo tunataka kwenda lazima tuwe kitu, tuzungumze lugha moja, mashabiki, wapenzi, fitina viachwe.
Fitna ziachwe.
Kuna wengine mpaka leo kuwasikiliza wanasema Simba sio nzuri, lakini viongozi wa Simba, Simba iwe nzuri mpaka wao wawe viongozi. Hasa vitu kama hivi tunajaribu kuachana navyo. Jamani, gari inaniacha.
Mwanzo tuliambiwa mzee Masato kuwa Mo amesusa na hela hatoi, lakini tumesikia pale katika bajeti iliyotajwa Mo ameweka bilioni 7 kwa ajili ya usajili. Wewe umelipokeaje?
Mimi sisi ambao tuko ndani ya Simba tunajua Mo hajawahi kuondoka. Haya ni mambo ya mitaani ambayo yanatengenezwa kila siku na baadhi ya watu. Unanielewa? Sasa kama yanatengenezwa na baadhi ya watu barabarani, sasa tuweze kuyabeba. Sisi tunabeba kitu kinachoelezwa kama leo kwenye mkutano mkuu, unaangalia kwenye Instagram ya Simba, kwenye app ya Simba, unapata taarifa sahihi.
Usajili wa bilioni 7.7 umefanyika msimu huu, wachezaji wapya mmesajili, lakini mmeshacheza mechi 5 za ligi, lakini mmeshatoa suluhu mechi dhidi ya Coastal Union. Unaonaje Simba yako inaweza akachukua ubingwa ambayo imepoteza msimu mitatu mfululizo?
Mwandishi, unaweza ukanisaidia swali dogo tu kwamba nitajie timu yote duniani ambayo haijawahi kufunga wala kusuluhu. Moja tu duniani, kwamba anacheza ligi yoyote duniani tangu ilivyopanda haijawahi kufungwa wala kusuluhu, kazi yake inashinda. Tunataja timu moja. Hii ni sehemu ya pati ya mpira. Liverpool anaongoza ligi kafungwa mechi. Manchester City amesuluhu. Tena wasuluhu timu za kawaida kabisa. Unanielewa? Kwa hiyo ndo mpira ulivyo duniani. Hayo yakadirisha kwamba kushinda kila siku, kushinda kila siku. Mpira huu mimi sijawahi kuona duniani. Sijawahi kuona jambo hilo.
Lakini nyinyi Simba mliweza kucheza ligi bila kufungwa.
Hii inatokea. Inatokea. Kwanza Simba tu, kwanza mwalimu Fadlu Davids tumshukuru sana. Kavunja rekodi ya Simba aliyoikuta kushinda mechi 4 mfululizo. Sisi tuna muda mrefu hatujafanya hilo. Lakini kashinda mechi 4 mfululizo, ya tano kaenda kusuluhu. Tunaelewa? Ni jambo kwetu tumeshapiga hatua, ni jambo ambalo tuwezi kulibeza. Simba iko sawa sawa, tuko vizuri. Mechi zazo
Kuelekea dabi, kuelekea dabi.
Kuelekea leo mechi tunaitaka hata sasa hivi. Kama unaweza kuwashawishi Yanga tukutane saa 10, sisi tuko tayari. Simba anaitaka mechi hiyo vibaya sana. Simba anataka mechi hiyo vibaya sana.
Leo
Hata leo wakisema saa 10 sasa hivi Simba mechi tunaitaka sana.
Uwanja gani mnautaka?
Wote wa utaji wa Yanga, wote uwanja wanataka wao.
hata kama Victor.
Wote. Kama Kaunda anafanya kazi tu tukacheze mpira.
Shukrani sana.
Asante sana.